Asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ambalo nilikuwa natafuta kuzungumzia, nilikuwa nataka kusema tu juu ya jambo ambalo nilikuwa nasema ama thème yetu, thème ambayo nilikuwa natafuta kuzungumzia inasema urithi wa laana ya wazazi. Maana tunaweza kusema kama ni kosa ambao babu zetu walifanyaka, kisha leo ile kosa na sie kama vile watoto ama wajukuu wa génération ya chini, na sie tunakia kulipa ile yenyewe walifanyaka, kwa sababu na bamingi sana katika Biblia wanakuwaka na neno ambao wanakuwa wanazungumzia zaidi sana kwa kitabu cha Kutoka ama Proverbe chapitre 20 verset 5 jusqu'à 6, yenye inakuwa inasema juu ya punition. Inasemaka juu ya punition yenye Mungu anaendaka na punir kukosa yenye batoto bazazi balifanyaka, kisha inasema inaenda ku génération hadi mpaka kizazi kia ine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Exode ni kama vile nakuwa naleta changamoto sana mubahubiri bamingi zaidi sana banakuwa nataka kuigusia zaidi sana. Acha ingelikuwa mzuri zaidi sana niisome. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka sura 20 na verset 4 jusqu'à 5. Exode ama Kutoka chapitre 20 verset 4 jusqu'à 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala wa kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usijiiname mbele yao kujitumikiwa, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu ama cha nne cha wale wanaonichukia. Bon. Ni andiko ya mzuri zaidi sana yenyewe nasema juu ya, ukiangalia bien ni hii chapitre 1 jusqu'à chapitre 4 5 ni maneno ambayo Mungu alikuwa anasema juu ya wana wa Israeli juu ya kukuwa napigia masanamu magoti. Na hii habari ya masanamu ndio yenye Mungu alikuwa anataka kuzungumuza na wana wa Israeli. Sasa wakati alenye alikuwa anazungumuza mbele ya yote muamri 10, amri ya kwanza ilikuwa ni ile ine ya kwamba usipigiake kitu kyokyote magoti isipokuwa mie Mungu. Ni kusema ya kwamba kama mtu anaanza kupigia sanamu magoti, Biblia inasema kwamba hapo na lipizi hadi kizazi kia kwanza, kia pili, kia nne. Sasa Biblia inasema hapo. Lakini humu humu mkutoka kwa kutaka kuéclaircir zaidi sana, kwa sababu wahubiri wa mingi sana wanakuwa wanasema hapa kwa hii andiko ya kusema kama unaona kufatana na hii andiko kambo yako anaweza kuwa tate yako anaweza kuwa na kosa yenyewe alifanyaka ama arrière grand père yako, grand parent, grand père, kisha Biblia dit alifanyaka kosa, kisha ile kosa mtoto anakia analipa. Bien, lakini tukisoma hii andiko hapo utakuta kwamba usikie kisi Biblia inasema. Tunaenda mu chapitre mu ile chapitre 34, chapitre 34 ya Exode verset 7. Biblia hapa inasema hivi: akiwa na rehema kwa elfu za watu, akisamehe uovu na makosa na zambi, wala si mwenye kuhesabia mwovu kuwa kama hana zambi, mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao na watoto wa watoto wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Anatanguliza rehema na neema yenye Mungu anakuwaka nayo. Juu ya nini mimi natafuta kuzungumza hapa? Nilikuwa natafuta tu kuendelea mwile andiko yenye ilikuwa inasema kule ya kusema kwamba Mungu anaendaka analipiza kizazi kia kwanza, kia pili, kia tatu, kia nne kufatana na kosa yenye baba alifanyaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba mwi Exode njo kwenye vraiment bana ba Israeli ama kizazi kia Yakobo balikuwa naenda wanaonesha vraiment idolâtrie. Raison pour laquelle Mungu alikuwa anaenda na wakumbusha bile, alikuwa anaenda nataka kubakumbusha kwa sababu Mungu anachukia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sikia contexte mzuri, contexte mzuri, tunaenda katika kitabu cha Ezekiel chapitre 18, chapitre 18 ya kitabu cha Ezekiel verset 2. Biblia inasema hivi: maana yake nini? Hata Mezali hii juu ya nchi ya Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi la meno. Munasikia gisi hapa inasema sasa bien, ndio inaendana na ile context yenyewe tulikuwa nayo kule, yenyewe ilikuwa iko nasema kama baba anaweza kuwa anaenda anafanya makosa, kisha Mungu anaenda anapunir ama anaadhibu kizazi kia kwanza, kia pili, kia tatu hadi kia nne. Sasa gisi ilikuwa nasema kule. Sasa hii ndio inaweza kuwa mzuri yenyewe nakia kufafanusha. Hii inasema mzuri, kama mimi ninavyoishi, Bwana Mungu anasema hamutakuwa na njia tena kutumia mezali hii katika Israeli. Tazameni, nafsi zote ni mali yangu. Kama nafsi ya baba ndivyo ilivyo nafsi ya mwana mali yangu. Vile vile nafsi inavyofanya dhambi itakufa. Ndio Kiswahili mzuri inasema ni kusema ule mwenye alifanya kosa na njoo ile ule mwenye atahukumiwa. Ni kusema kama baba eko na kosa yenye alifanyaka, ndiyo kama na mimi mtoto nikiendelea mwile njia ya baba, na mie naweza kupata ile punition. Lakini kama mimi mtoto sikuenda mwile njia ya baba, no, ile haiwezi kunigusa. Ndani ya Biblia ndiko na mifano na nilikuwa nishaandika zaidi sana. Ndani ya Biblia kuko mifano, kuko mtu wanamuita Ahazia na waza wa mingi sana wanamjua. Ahazia alikuwa baba yake ya mfalme wanamuita Ezekiel. Biblia inatuonesha mu 2 Chroniques chapitre 28 verset 22 jusqu'à 27. Biblia inasema mzuri juu ya Ahazia. Huu Ahazia ni gisa kisi natoka mkusema hapa hivi ni baba yake ya nani, ya mfalme Ezekiel. Roi Ezekias ndio naweza kusema vile. Huyu mzee ni Mambo ya Nyakati sura yake ya Mambo ya Nyakati ya Pili sura 28 na mstari wa 22 hadi 27. Français inaita 2 Chroniques chapitre 28 verset 22 jusqu'à 27. Biblia inasema pale gisi huyu mzee alitumikia masanamu, alitumikia mashetani. Tena Biblia inaendelea inasema mzuri pale, inasema kwamba alitumikia mashetani kutoka ngambo ya huku, anatumikia mashetani ya hii nchi. Nasema no, huku kwenye niko naenda, acha niachane na mashetani ya huku juu iliniazibu, ilinipatia punition, hata niende nikatafuta mashetani ingine. Na Biblia inasema akaama anaenda fasi ingine, alikuwa tunatumikia mashetani masanamu. Na Biblia inasema alikuwa anafanya masacrifice. Kuile masacrifice yote yenyewe alikuwa anafanya, Biblia inasema wakati alikufa na mtoto wake ama banamuita Ezekias, roho Ezekias, ale mfalme Ezekia akapita akakuwa mfalme. Na ukisoma bien mu ile deux Rois, ukisoma 2 Rois chapitre 18 verset 1 jusqu'à 7, nasema bien Wafalme wa Pili sura yake ya 18 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Ukisema pale utakuta kwamba Biblia inasema hivi. Biblia kuna neno pale inasemaka. Biblia inasema hivi, mfalme Ezekias aliogopa Mungu, akatii Mungu, na Biblia inasema alitenda mema, na nyuma yake hakukuwa mfalme kama yeye, kwa kuwa alitenda mema kama vile babake Daudi. Mema gani? Biblia inasema alibomola ile yote masanamu. Na ukumbuke kwamba ile sanamu njo yenye Mungu alikuwa anakatala kule kitabu cha Kutoka sura tulisoma ya chapitre 20 ama sura yake 20. Biblia inasema alivunja masanamu, akavunja na ile nyoka ya shaba. Kumbuka kwamba mkatika Nombre ama kitabu kia Hesabu, Nombre chapitre 21 verset 4 jusqu'à 8. Naweza kusema kitabu kia Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wananungunika. Juu ya ile manunguniko, Mungu akamwambia Musa, fanya nyoka ya shaba na mwenyewe atakuwa anaiangalia atapona. Ndio kisi Biblia inasema pale. Na Biblia inasema kwamba wakati yenyewe alitengeneza ile nyoka ya shaba na wote mwenyewe alikuwa anaangalia alikuwa anapona. Haleluya. Na nini niko natafuta kusema pale? Niko natafuta kusema kama na ile nyoka ilikuwa ni symbole. Ile nyoka ilikuwa na signe yenye ilikuwa nasema kama kesho itakuwa na tokeo. Kumbuka kwamba wakati yenyewe Yesu Kristo alikuwa anasema na Nikodemu katika kitabu cha Yohana sura 3, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alimwambia Nikodemu, akamwambia kadiri gisi Musa alinyanyua nyoka jangwani, ndio gisi na mimi tanyanyuliwa, mwana wa wote tanyanyuliwa. Ni kusema kwamba na Biblia inasema pale ilikuwa inazungumzia nini? Wokovu. Kwa sababu nyoka ni signe ya nini? Ya malédiction. Nyoka ni signe ya zambi, na kama nyoka ni signe ya malédiction na ya zambi, kumbuka kwamba nyoka alilaaniwa na Yesu Kristo. Biblia inasema pale msalabani alichukua laana yetu.
Ndio kisi kitabu kia nani kia Galati kinasema sura yake ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba Galati chapitre 3 verset 13, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alichukua laana yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Torati inasema mwenye anatundikiwa atakuwa anafanya nini? Analaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Torati ilikuwa inaenda inasema vile, Torati ilikuwa inaenda inasema kwamba katika chapitre 21 verset 23 ya Deuteronome ama Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema kwamba mwenye atakuwa anatundikwa anafanya nini? Analaaniwa. Na ndio ile sinye ya ile nyoka ya shaba yenyewe nani Musa alitengeneza jangwani, ile ilikuwa na sinye. Na Biblia inasema kwamba wana wa Israeli waliendelea kufanya kuwa naitolea zabibu kule yenyewe walifanyiwa, walikuwa toa zabibu, ilikuwa ni machafuko mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuwa natafuta kusema nini? Ni kusema kwamba kama gisi tukimuona mfano mzuri zaidi sana pale kwenye Biblia inatoka mkusema mkitabu cha Ezekiel ama profeta Ezekiel, Biblia inasema kwamba kama vile nafsi yote ni yangu, baba akitenda zambi na mwana akitenda zambi, nafsi yenyewe inatenda zambi ndio itahukumiwa. Ni sawasawa na gisi nilisema juu ya Ahazia. Biblia inasema kwamba Ahazia alikuwa mtu wa mashetani, lakini sasa yenyewe mfalme Ezekia mtoto wake alipita kukuwa mfalme, Biblia inasema alivunja ile yote. Na isitoshe Biblia inasema saa yenye Ezekias ama roi Ezekias, mfalme Ezekia alikufa, Biblia inaendelea kusema kwamba alizala tena mtoto wanamuita Manase. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Manase, ndio nilikuwa nasema Manase. Biblia inasema kwamba Derwa chapitre 21 verset 1 jusqu'à 8 ndio inasema juu habari ya Manase. Ama Wafalme wa Pili sura yake 21 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 8 ndio Biblia inasema habari ya Manase. Biblia inasema kwamba Manase aliabudu jeshi la mbingu, akatengeneza tena masanamu, na Biblia inasema alimwanga damu mingi, na Biblia inasema alifanya machafuko ya mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile makosa yote yenyewe ilifanya, kwa ile machafuko yote yenyewe alifanya, Biblia inasema kwamba kwa ile yote ilimkasirikisha Mungu. Unaona sasa ile utofauti ni kusema kwamba nafsi yenyewe inatenda dhambi ndio itahukumiwa. Biblia inasema Ahazia baba yake Ezekias alikuwa mtu wa mashetani, na Biblia inasema alifanya machafuko mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alijenga nini? Alijenga masanamu. Biblia inasema kwamba alifanya sacrifice ya batoto, alisakrifie batoto wengine kwa mashetani. Juu ya nini? Juu ya ufalme. Na Biblia inasema wakati yeye alikufa, Biblia inasema kwamba mwenyewe alipita sasa kukiti ilikuwa ni Roi Ezekias. Na wakati yenyewe mfalme Ezekia alipita, Biblia inasema kwamba alivunja ile yote masanamu yenyewe babake alijenga. Na Biblia inaendelea kusema tena wakati yenyewe Ezekias alikufa, mwenyewe alipita ni Manase. Na Biblia inasema Manase tena saa yenyewe alipita akufanya saa vile venyewe baba yake Ezekias alifanya. Yeye alienda akajenga masanamu, akatumikia jeshi la mbingu. Na Biblia inasema kwamba kutumikia jeshi la mbingu ni mubaya. Leo tuko naona kabisa leo madini ingine iko naenda inatumikia mashetani, iko naenda inaanza kuabudu malaika. No, Biblia inakatala kuabudu malaika. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4 mstari wake wa 16, 17, 18 hadi 19 ama Deuteronome chapitre 4 verset 16 jusqu'à 19, Biblia inasema macho yako isinue juu, wala usifanye kitu kyote cha kuchonga, wala usinue macho yako kuangalia jeshi la mbingu na kulitumikia. Biblia inakatala, lakini leo hii bengine beko banatumikia malaika, bengine beko banapigia malaika magoti, bengine beko naenda banaabudu masanamu. No, Biblia inakatala ile. Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasemaka pale kama sanamu yote, nyuma ya ile sanamu kuna kwaka esprit. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya sanamu kuna kwaka esprit. Sasa sienda mbali, nilikuwa nazungumzia juu ya nini? Nilikuwa nazungumzia juu ya nini? Urithi wa laana ya wazazi wetu. Sasa kwa ufupi ni hivi, ni kusema kama gisi tu Ezekiel alisema, Bwana Yesu asifiwe. Kama gisi Ezekiel alisema nafsi inatenda zambi ndio nafsi itahukumiwa, na ile ile chapitre yake 18 verset 17 ukienda utakuta Biblia inaendaka inasema kama mtu akienda anashika nini? Kama mtu akienda anashika neno lake, anashika sheria yake na kuacha rushwa na kuacha machafuko, ni kusema kwamba ule atakufa kuzambi ya baba yake. Ama nisome Biblia inasema hivi kumstari wake 17, Biblia inasema hivi: aliyeondosha mkono wake karibu na masikini, wala akupokea faida wala uzidio sababu ya uovu wa baba yake, hakika ataishi. Ndio Biblia inasema. Ni kusema mwenyewe kufanya uovu, hata kama baba alifanya makosa, ule ataishi, wala hawezi kufa kukosa ya baba yake. Ndio Biblia inaendaka inasema vile. Sasa mu Nouveau Testament yenye tuko tunasema ni nini kuhusu laana? Kadiri gisi Biblia inasema kwamba Yesu Kristo pale msalabani alichukua laana ya watu yote. Ndio gisi Biblia inasema. Wakati alitundikwa, Biblia inasema kwamba alikuwa anachukua laana ya watu wote. Na laana yenyewe alikuwa anachukua, Biblia inasema kwamba kila wote mwenye atakuwa anaamini Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Hapa acha nisome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Ama 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Sikia kisi Biblia inasema. Biblia inasema hivi, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye anakuwa kiumbe kipya, maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa mapya. Na wakati yenyewe tuko sauvé, sio huyu mwili, hapana. Biblia inasema ni nafsi yetu ndiyo inaokolewa. Sasa wakati yenyewe tunakuwa tunaokoka, hii mwili inabakia ile ile, lakini nafsi yetu inakuwa inafanya nini? Inakuwa kiumbe kipya. Ni kusema kwamba wakati yenyewe roho yetu ama nafsi yetu inakuwa inahitaji haitembee tena mwile nia ya dhambi, tunakuwa ndani ya Yesu Kristo, mafikiri yetu inakuwa mapya, mawazo yetu inakuwa mapya, bila kusema tena jua kuwa kiumbe kipya, jua kufuatana ubatizo wenyewe tulipata kupitia Yesu Kristo. Ni kusema mawazo yetu inakuwa mapya, haikupungukiwa tu pale. Laana pia inakuwa nini, inakamata pia na njia ya mashetani ama njia ya giza. Laana inakuwa kama vile njia yenye inaingiza maovu ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kama Biblia inaendelea kusema katika Petro, Biblia inaendelea inasema kwamba wowote mwenye atakuwa anabatizwa ubatizo sio tu hii mwili, lakini pia ni dhamiri safi. Jinsi Biblia inasema pale. Sasa kama mtu anaweza kuwa anaamini Yesu Kristo, ni kusema ule mtu anakuwa mkiumbe kipya, laana yote inatoka, anatoka mfalme wa giza anaingia mfalme wa nini? Wa nuru. Jinsi Biblia inasema. Wakolosai sura 1 mstari wa 13 inaendelea na tupatie ile habari. Ni kusema kwamba Yesu Kristo anatutosha mwile njia ya giza na anatutia munjia ya nuru, anatutosha munjia ya laana na anatutia munjia ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilikuwa inatuonyesha mkitabu cha Mwanzo kabla Yesu Kristo alikuwa msura ya 3, ni kusema kwamba wote mwenye anaweza kuwa anapokea Yesu Kristo, wote mwenye atakuwa anaamini Yesu Kristo, ule atakuwa anabarikiwa, kwa sababu laana Yesu Kristo alikamata hayo, alichukua hiyo katika msalabani, na wote mwenye anakuwa anamwamini anakuwa kiumbe kipya, anatoka chini ya laana. Ni kusema kama tate wangu alifanyaka makosa, na mimi nikidumu mwile makosa alikuwa anafanyaka, na mimi niko na possibility ya kuendelea mwile njia na maovu na mimi kunikamata. Lakini kama mimi nakia naamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ile laana ya baba yangu, laana ya tate yangu, laana ya riere ya tate yangu mie huwezi kunikamata, kwa sababu mie nakuwa nafinikwa na damu ya Yesu Kristo yenye ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya maovu ya maovu ya maovu. Na wakati yenyewe na mimi namwamini Yesu Kristo, na mimi sina tena chini ya ile uovu, sina tena chini ya ile laana. Laana inabakia ijapokuwa tunaweza kuwa damu moja. Ndiyo Biblia inakuwa inatupatia mfano katika Samueli wa pili sura 21, ni habari ya roho ya David na habari ya mfalme Sauli. Biblia inasema kwamba mfalme Sauli aliendaka kuua batu benye bakuwa na makosa. Kumbuka kwamba bale Bagabeoni benye aliendaka kubaua. Ninasema hii kwa sababu watu wanakuwa na changamoto ya kusema pourquoi est-ce que de Samuel chapitre 21 Biblia inaendaka inasema juu ya nani? Juu ya makosa yenyewe nani Sauli alifanyaka, bakaenda kuua batoto yake benye balibakia kama batu ya kizazi yake be balibakiaka. No, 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 singe mule confusion. Biblia inasema kwamba bale Bagabeonist ni batu benye balifanyaka agano huko na ba Josue, balendaka bakafanya agano huko nyuma. Ukienda bia unaenda unasoma mwile machapitre 10 ya nani ya Josue, utakuta ile habari chapitre 9 chapitre 10 ya Josue, utakuta ile habari balendaka Bagabeoni balendaka bakaenda bakajichanga, bakaenda kulomba, bakasema sisi tunatoka nchi ya mbali, bakabadanganya jua nini tufanye agano kwamba tunaweza kuwatumikia. Na Biblia inasema balibauaka kwa ile yenyewe balifanyaka agano, lakini sasa saa yenyewe mfalme Sauli alikuya akataka sasa bamalize, na wakati alitaka bamalize ilionekana sasa vile kuwa kosa, kwa sababu balibachaka kule nyuma na baba akakuwa kama vile wananchi. Sasa wakati yenyewe alifanya kosa, sasa kwa ile kosa ndio yenyewe ilienda kujirudisha, sasa ikakuwa kama vile sasa lipo yenyewe pia tena Mungu anataka fani, anataka kuwalipiza. Kumbuka kwa wakati yenyewe Mungu alikia tena kuambia, Biblia inasema kwamba Ezekias ama nono roi ama profeti Ezekia, Biblia inasema kwamba Mungu akakia anasema ile maneno ya zamani ya kusema kama baba alifanyaka kosa. Sasa tulisoma pale mu verset 2 ya chapitre 18 ya Ezekias inono ya profeti Ezekia, Biblia inasema kwamba pale ukisoma Biblia inasema kwamba hata kama bazazi yetu balikulaka zabibu mbichi meno ikatia ganzi kwa batoto nono, Biblia inasema ile mezali itatoka, haiwezi kuwa tena. Lakini nini itakuwa? Mwenye anafanya kosa ndio mwenye atahukumiwa, kama nafsi ya baba, kama nafsi ya mtoto yenye natenda zambi na ndio itahukumiwa, na yenye natenda zambi ndio itakufa. Na mwenye iko ndani ya Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote imepita, na tazama sasa yote inakuwa mapya, mafikiri yake inakuwa mapya, ana tena mtumwa wa zambi, ana tena mtumwa ya kujitia maisha ya zambi ya giza, ile yote inapita. Yenye nakuwaka naende naleta pia laana ni zambi. Zambi inaenda naleta laana kufuatana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nasema hivi, wote mwenye anaweza kuwa ndani ya Yesu Kristo, ile laana ya wazee haiwezi kuwa tena ndani yake. Lakini sans contraire, tuko naenda kwa maombi zaidi, unakuta mtu sama intercession eko nenda anasema tukuvunje laana ya wazazi, tuvunje laana ya wazazi, tuvunje laana ya wazazi. No, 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 no. Laana ya wazazi kwa mtu mwenye anaokoka haiwezi kuwa. Nasema tena bien, laana ya wazazi kwa mtu mwenye anaokoka haiwezi kuwa. Ukikuwa unaokoka hauwezi kuwa tena na ile laana ya kizazi. Wewe unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Yesu Kristo alichukua laana pale msalabani, kama gisi Galatia anasema sura ya 3 mstari wa 13, alichukua laana kwa sheria gisi ilikuwa inasema. Siku ile gisi sheria ilikuwa inasema, Yesu Kristo alitimiza pale msalabani, kusema alichukua laana ya wote mwenye anaweza kuwa anamwamini ili afanyiwe kiumbe kipya. Asante zaidi sana na Mungu akubariki kwa wewe mwenyewe unanisikia. Basi asante,